Akamjaza upepo. Yule ndugu akatoka nyumbani alikotoka kunifuata. Ibra, umesikia maneno juu yangu, mimi ni mshirikina, hukuja kuniambia, umenikwaza sana, mpaka watu wengine anaeleza. Nikamtazama, alipomaliza nikamwambia, hivi hujui ukiambiwa wewe ni mshirikina na mimi ni rafiki yako, ndio mimi nimeambiwa ni mshirikina? Hukuelewa Kiswahili? Mimi ndio natumwa nije kukwambia wewe ni mshirikina na mimi ni rafiki yako. Kama hatushirikinishi wote, kuna nini hapa? Yaani sisi wote ni washirikina. Hili lilikuwa ni swala la magoti kuomba, halikuwa swala la kuongea, kwa sababu anayefahamu huyu ni rafiki yangu, ametuhumiwa jambo hili. Kama ninakwenda kichwa kichwa, inawezekana maneno yale naambiwa mimi kinyume chake. Lakini nilitaka kuhifadhi ule upendo wa Kristo, kwa sababu inategemea unakwenda kumwambia nini ndugu yako. Watu wengi wanajiachia, wanapeleka tu maneno, unayatoa huku unayapeleka huku. Jali moyo wa ndugu yako. Haleluya! Kwamba itakuwaje huyu ndugu akipokea maneno haya. Philadelphia ni kanisa la upendano wa ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa na nguvu kidogo, lakini ile nguvu ilitenda kazi. Tumeona katika maandiko. Moja, hiyo nguvu kidogo waliweza kulitunza neno la Mungu, hawakulikana jina la Yesu. Leo hii mama mchungaji amesema hapa, mmeingia kwenye kazi kubwa. Hakuna kazi kubwa ya injili kama kazi ya kushuhudia nyumba kwa nyumba ama mtu kwa mtu. Ndugu yangu, nisikudanganye, kazi hiyo inataka nguvu ya Mungu, tena nguvu inayotenda kazi. Unahitaji kuwa na nguvu inayotenda kazi, kwa sababu unaingia kwenye nyumba ambazo zimefanywa mazindiko ya ajabu, unaingia kwenye nyumba ambazo zina ushirikina wa ajabu, mpaka siku hiyo mnakwenda unakuta usiku wake mganga amekesha. Pasipo nguvu ya Mungu unaweza ukapata mashambulizi. Pengine ndio maana Mungu analileta neno hili kwamba tunahitaji nguvu inayotenda kazi. Haleluya! Usikubali kunena kwa lugha kwa kukariri bila nguvu. Usikubali kuwa Mkristo tu ili mradi ni Mkristo wa kawaida. Uwe ni Mkristo ambaye kuna chibubujiko, iko nguvu inayotoka ndani yako ambayo unaposema watu wanaelewa kuna mtu wa Mungu ameongea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano wa kisiasa, na mimi ndio nilikuwa katibu kwenye kile kikao kazini kwetu. Nimemaliza kikao, sasa basi tukimaliza hapa katibu wetu Bwana Ibra utaomba Mungu. Ni kikao cha kawaida sana. Nika sawa sawa, nikaomba Mungu. Yaani niko kwenye kikao cha kisiasa kabisa. Baada ya maombi watu wanalia. Kuna watu wanakuja kunifuata. Wewe ni nani? Kristo kwa nini? Yaani haiwezekani wewe unaomba sisi tunalia. Haiwezekani, mbona watu wanaombaga lakini yaani wewe unaomba sisi mpaka tunalia. Yaani mtu anakuja yuko anafuta machozi analia. Mimi nilikuwa naomba tu, naombea nchi, naombea kazi, lakini mtu akalia machozi. Kujiuliza, nikakaa najiuliza sasa itakuwa ni nini, ni nini? Roho Mtakatifu ananiambia nguvu inayotenda kazi haichagui mazingira ya kufanya kazi. Haisubiri tu hapo kanisani, kila mahali utakapokuwepo, nguvu itendayo kazi ndani lazima itende kazi. Haleluya! Katika huduma nguvu inayotenda kazi itende kazi. Katika kwaya nguvu inayotenda kazi itende kazi. Tena nimefurahi, nimeona kuna kwaya nyingi. Hongera sana mchungaji na mama. Naona huduma inazama kwa waimbaji wa muda mrefu, kwa muda mchache, kwa watu wachache. Kwani karibu ngapi? 4 5 sasa. 4. Na bado zingine zinakuja. Na bado kuna single soloist.
Ni mafuta nayo haya, mlelewe vizuri, injili iendelee. Haleluya! Huu ni ulimwengu unaotaka waimbaji wa viwango, na Mungu awainue kwenye viwango vya juu. Haleluya! Katika kwaya, katika mahubiri, katika ujenzi, katika shughuli unayoifanya, uwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara, uwe ni fundi cherehani, iwe ni dukani kwako, uwe unaendesha bodaboda, daladala, uwe unaendesha gari ama chombo chochote, mahala pale ulipo, hiyo nguvu ya Mungu isiwe mbali na wewe, ikatende kazi hata mahali hapo. Haleluya! Watu wakaione, wakajue tuko salama na mtu wa Mungu mahali hapa. Usifiche. Na mimi sisemi kwamba uende unajitangaza tangaza. Huu sio muda wa matangazo, ni muda wa kudhihirisha ulicho nacho ndani. Mimi najifunza maisha, hata ninyi mnajua. Ukikaa tu na watu wawili watatu, sasa tukanywe bia, hajifichi. Tukanywe bia. Yaani anaongea na wewe unakunywa au utajiju. Unaona? Tena jamani, tukapata moja moto moja baridi, si ndio? Wanajiongelea. Mchungaji ana shuhuda mzuri sana, nadhani nilimkuta kule Nairobi. Machangudo wakawaparamia. Kwa Nairobi kule. Machangudo hata wanajaribu wanampa hela kwamba bwana usitusumbue, nenda ukale. Anawaambia tena mimi siwezi kula hela bila kufanya dhambi. Yaani amejipambanua. Yaani haoni kama anachokifanya ni cha ajabu, hamuelewi nini. Lakini wale wenye nguvu inayotenda kazi wanajikuta wana hofu, wanajikuta wana woga, wanajikuta wana mashaka, wanajikuta hawajielewelewi, wanajikuta hawatambui. Lakini Mungu anataka siku leo nguvu inayotenda kazi itende kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoangalia katika kitabu cha Waefeso, tumeona mazingira ambayo Paulo alikuwa anatamani watu hawa wasibaki hivi, wasipodhihirisha nguvu yao, adui atadhihirisha nguvu yake juu ya maisha yao. Lakini wakidhihirisha nguvu yao, watu watakuwa wanajua sasa, jamani, hawa watu wana nguvu. Mungu anaweka nguvu ndani ya maisha yetu. Nguvu hii si nguvu nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapompokea Yesu, kwa mfano binti huyu tumeambiwa ushuhuda wake yuko tu pale nyumbani. Ushuhuda wake umeanzia mbali kidogo, lakini sasa anaposema na niko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu alipoongozwa sala ya toba, Mungu alisogea karibu naye. Dada yule tangu alipoongozwa sala ya toba, Mungu akamsogelea. Na ndio maana binti kama anasema na mimi nataka kubatizwa. Hawezi kusema nataka kubatizwa, kuna nguvu tayari imeanza hatua za maisha mengine, imeanza kutenda. Hajanena kwa lugha huyu, hatujamwombea Roho Mtakatifu, lakini hiyo hamu inatoka wapi? Ni nguvu inayotenda kazi imeingia ndani yake tayari. Anaweza kuona maisha yake ya kawaida sijue, lakini tayari Kristo mfalme na Roho wake Mtakatifu wameishaanza kuonyesha tuko hapa. Dada yule mpaka anachukua hatua, anakuja kanisani mahali ambapo hakupazoea. Maana yake nguvu imeanza kumtembeza tayari, anaanza ulimwengu mwingine. Ni nguvu inayotenda kazi. Haleluya! Nguvu hii tunaifananisha na vitu tu vya kawaida sana. Unaona simu, kila mahali unakokwenda simu inapokea mawasiliano. Simu ina nguvu ya kupokea kwenye mtandao. Na mimi nisikudanganye, sisi ni kama simu mbele za Mungu. Tumeunganishwa wakati wowote, network iko. Mungu anataka jambo fulani litokee, na hiyo ni jambo la kimungu. Haleluya! Usijikatishe network kama simu mbovu. Watu wa Mungu wengi wanajikatisha network kama simu mbovu. Hii simu haishiki, hii simu haishiki, haishiki ni nini? Usikate mawasiliano na Mungu. Kila wakati.
Wakati mruhusu Mungu, kila wakati ruhusu mawasiliano na yeye, kila wakati ona kwamba Mungu anaweza kusema jambo lolote hapa. Na ndivyo ilivyo. Saa yote Mungu anaweza akakwambia neno. Saa yote Mungu anaweza kukushirikisha neno. Unga network yako ikae vizuri na Mungu. Huku unafagia network imeunga, huku unasonga ugali network imeunga, huku unafanya shughuli fulani network imeunga. Kila mahali ulipo network na Mungu, kusikia wewe una mtandao wa mbinguni, nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kudhihirisha nguvu hiyo. Tunahitaji kuionyesha nguvu hiyo kwamba ipo. Maneno ya Mungu anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Lakini mahali pengine maneno yanasema tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Bila nguvu hukatishi. Duniani watu wanatunishana misuli. Ukiwa na ndugu yako ana nguvu, basi unaweza kumtaja kila mahali. Fulani ni ndugu yangu, fulani iko hivi. Kwa sababu ana nguvu, ama ni nguvu za uchumi, ama ni nguvu za madaraka, ama ni nguvu hata misuli kama kina Paul Mabura wa zamani wale. Watu wanatishana nguvu. Mchawi anaweza akakwambia kesho hautaamka. Ni kwa nini? Anajua ana nguvu. Na wewe unaweza ukalala unatetemeka. Utakimbia kwa mchungaji, niombea, ameniambia sitalala. Kwa sababu unajua ana nguvu. Lakini nguvu ya wachawi, nguvu ya magonjwa, nguvu ya umaskini hazifui dafu mbele ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Hiyo ni nguvu gani duniani? Mbele ya ile nguvu tuliyoipokea haifui dafu. Aliyepo ndani yako, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko watawala na wafalme wote wa dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii haihitaji tufanye uganga, haihitaji tufanye ushirikina. Jamani, watu wa Mungu, mafundisho haya yanatufundisha.